2024 25 utaenda mpaka mwaka 29 30. Ukiingia kwenye Google ukitype tu Njombe Stunting Reduction Acceleration Response Plan utaona. Sasa katika huu mpango, moja ya kitu ambacho tumekiweka ni uhamasishaji wa matumizi ya virutubishi vya nyongeza kwa watoto ili watoto waweze kukua vizuri. Tunajua kumudu kuwapa mlo kamili wakati mwingine ni tatizo. Kwa hiyo kuna hivi virutubishi ambavyo watoto wanatakiwa kuongezewa kwenye chakula. Ni mtoto mwenye umri wa miezi 6 mpaka 59, na utaratibu ili viweze kumsaidia katika ukuaji wake wa mwili na akili, anatakiwa atumie hizi pakiti 90 kwa dozi yake ya msingi, na unatakiwa umwekee kwenye chakula laini cha mtoto ambacho tayari kimepikwa kimeiva vizuri, kama uji, mtori, viazi na kadhalika, lakini chakula kiwe laini au lojolojo au semi-solid. Kwa hiyo kwa huo utaratibu wa kupata hizi pakiti 90 kama dozi ya msingi, na kwamba anatakiwa atumie kila baada ya siku moja. Pakiti moja ni kwa ajili ya mlo mmoja kwa siku moja. Kwa hiyo ili apate hizi pakiti 90 atatumia kwa muda wa miezi 6 bila kuharibu utaratibu huo. Humu ndani kuna vitamini na madini muhimu sana kwa ukuaji wa mwili na akili ya mtoto.